Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio kazi ngumu ambayo wanafanya vijana wetu walioingia katika dini. Unamwona ndugu Huseini wanayeyusha chuma na kutengeneza patterns nyingi. Hii ndio kazi ambayo wanafanya. Tuliwaambia kwamba sio vijana ambao hawajifanyii kazi, ni vijana ambao wanafanya kazi yao. Chuma wanayeyusha namna hii. Hao wengi ni vijana wa dini yetu, ni vijana wa Kiislamu wengi wao hapa. Hii ndio kazi ambayo wanafanya, chuma na kutengeneza vitu vingi tu. Leo alhamdulillah tunaona angalau kuna kazi inafanyika huku, ni kazi ya muhimu. Tunakumbuka Nabii Daud alayhi salatu wassalam, hii ndio kazi alikuwa akifanya Nabii Daud kina Dhulkarnain ambaye alifungia Juju wa Majuju. Kwa hivyo hii ni katika suna ya mitume pia, sio tu kwamba ati ni kazi tu, bali ni katika suna pia ya manabii. Ni suna ya Nabii Daud alayhi salatu wassalam, na pia ni suna ya Nabii ama ni suna ya Dhulkarnain. Dhulkarnain alikuwa nabii. Ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kama mnavyoiona. Hii ni kazi inakukausha kweli kweli. Na hao ni vijana wako katika saumu, wengi wao unamwona bado pale na bado ndiye huyo, wako katika saumu, lakini hii ndio kazi ambayo wanafanya, kazi ngumu kabisa. Wallahi, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awajalie nguvu kabisa, wazidi kufanya kazi hii kwa kujitolelea kabisa, wapate riziki ambayo ni riziki ya halali. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kikao chetu cha simulizi za baadhi ya waliosilimu. Leo alhamdulillah tumefanikiwa kuwa na vijana wengi kabisa waliojiunga katika dini yetu ya Kiislamu, vijana ambao watatueleza kipi kiliwapendeza katika Uislamu. Ndugu yangu, kwanza ningependa kujua jina lako kabla kuwa Muislamu, ulikuwa unaitwa nani?
David Kuria. David Kuria.
David Kuria. David Kuria, umesilimu mwaka gani?
Nimesilimu mwaka jana.
Mwaka jana. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaenda kanisa yoyote ama ulikuwa unajishughulisha na dini yoyote?
Nilikuwa naenda kanisa.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda kanisa independent.
Alikuwa anaenda Independent. David Kuria alikuwa anaenda Independent. Kipi kilikufanya mpaka ukapenda Uislamu ukaachana na hii Independent na ukaamua kuwa Muislamu?
Kwanza kabisa
Naam.
mimi katika kulelewa kwangu nimelelewa na baba Muislamu, lakini mwenye kunizaa sio Muislamu.
Naam. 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 Okay.
Kwa hivyo katika kule kunilelea hakunilazimisha dini.
Naam. Naam.
Aliniongoza, nilikuwa naenda kanisani, yeye anaenda msikitini.
Naam. Naam. Naam.
Yeye na mama wanaenda msikitini, mimi naenda kanisani.
Naam.
Mpaka wakati ambapo nilisikia mwenyewe natamani niongoke.
Naam. So wewe ulilelewa ndani ya nyumba ya Waislamu lakini haukuwa Muislamu.
Sikuwa Muislamu kabisa.
Ukakaa mwenyewe bila kulazimishwa, wakakufanyia ikramu, mwisho ukaja kuwa Muislamu mwenyewe.
Baada ya darasa la 8, wakati ambapo venye nilijifahamu, nikajua dini ni nini, nikakuwa nashika Biblia kidogo, naenda kanisani, wananiambia na unajua kijana mdogo nakuja kanisani.
Naam. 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 Naam.
Sasa nikajaribu kutafuta ukweli.
Naam.
Katika kutafuta ukweli nilikuja katika verse moja, New Testament, ambaye yenye ziko zinagongana gongana ni tatu, ambaye yenye wanaongea about kusulubiwa kwa Yesu.
Naam. Inasemaje? Naam. Okay, kwa hiyo kusulubiwa kwa Yesu inaongelea ni contradiction ipi?
Pale katika mavazi
Maana ziko nyingi. Mavazi, oh, moja nyekundu ndio, zambarau ndio, nazielewa kabisa.
ile nyekundu, ile zambarau. Sasa mimi nilipofika pale nilitaka mhubiri wangu anielezee kabisa, kwani huyu mwenye alikuwa ameingiwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kichwa chake, nini ambacho kenye kilimfanyikia ikakuwa huyu hakujua vazi la zambarau, vazi lekundu na hii ingine, mbona hakujua?
Naam. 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 Naam.
Pale alishindwa kunielezea kabisa, alilemewa kabisa.
Mchungaji akalemewa pale, na wewe ukaona kwa ukweli, ukaona kweli hapa Biblia iko na mashaka.
Hapa nikaona kuna mashaka,
Wanaofuatilia mitandao yetu wanaona katika mihadhara kila wakati tunaleta hizi contradiction, mara Yesu amesulubiwa hivi, mara Yesu amesulubiwa hivi. Unashangaa sasa Yesu yupi basi kasulubiwa? Mara unakuta makanisa ndio hayo, PAG, CPK, CCK, sijui Kafolonokia, Maranatha, Catholic, SDA, Fire Ministry. Sasa unashindwa Yesu mwenyewe akija mwenyewe ataingia gani? So ndugu yangu, kumbe ulifanya utafiti, haukuingia Uislamu tu hivi tu de, kama vile mtu anasema mimi nimekuwa Mkristo kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwa Wakristo.
nilifanya utafiti kabisa. Hapana,
Unajua wengi wanafuata dini kwa sababu wamekuta baba na mama katika ile dini. Kumbe wewe kafanya utafiti ukaona haki.
nikaona haki.
Baada ya kuwa Muislamu ulichukua jina gani ama unaitwa nani sasa?
Niliitwa Isa.
Anaitwa Isa, yani Yesu. Isa ni Yesu. Unajua katika Ukristo huwezi sikia mtu anaitwa Yesu.
Nilitaka kujiita Isa ndiyo kwa maana wajue Yesu.
Naam. Naam.
Hakuna Yesu.
Naam.
Yesu ni messenger, alitumwa.
Ndio. Naam. Na hivi kutoka Usilimu una changamoto yoyote ama Uislamu ungeelezea nini wale ambao unajua kuna watu husema oh, Uislamu dini ya majini, oh, Waislamu kule kwao ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na nazi kwa kichwa pap, ndio unaona alama kama hii ati alipigwa na nazi. Ama ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na mayai yaliyooza. Hizi ni kashifa hususan kwetu wa Kikuyu tunazipata. Katika Central unaambiwa oh, wafuatile Muhammad modo alumirwo ni nguruwe. Yani hata wanasema tunafuata Mtume Muhammad ambaye alikuliwa na nguruwe. Je, wewe kutoka uingie katika Uislamu umeyaona hayo majini?
Hakuna majini wala hakuna hiyo ati alikuliwa na nguruwe wala nini.
Naam. Naam.
Uislamu ni dini ya amani, dini ya kupendana, dini ambayo iko tofauti na dini zingine.
Naam. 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 Naam.
Kama mnaongelelea jiwe na jiwe lenyewe ni lile, unaondolewa, unaonyeshwa jiwe ndio lile pale.
Naam. Naam. Naam.
Hatuongelelei zile vitu ambazo zenye hazionekani. Kama ni msikiti tunaongelelea ahadi za uongo.
Hazionekani, yani vitu za ahadi za uongo.
Kama ni msikiti kama Al-Aqsa, unaelezea iko mahali fulani, inapatikana, unapewa sira yake, ilijengwa vipi na ilikuwa vipi.
Ndio. Naam. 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 Tunapomwelewa kijana wetu Isa ni kwamba ukiangalia baadhi ya wale ambao wanakashifu dini yetu ya Uislamu, kuna kama yule jamaa anajiita Pastor Paul Hussein Mubarak. Pastor Jamal anasema kwamba kuna mji uko baina ya mbingu na ardhi ambao unaitwa mji wa Sidik. Hiyo ni vitu ambavyo hakuna, wanaelezea vitu ambayo hakuna.
Una
Lakini ukiangalia ilivyosema kijana, Uislamu ukiambiwa kuna Masjid Aqsa, ukitaka kuona upo, uko Jerusalem na ni msikiti upo, sio vitu ama shuhuda za uongo ambazo hazina mwelekeo. Huo ndio Uislamu. Hivi ndugu yangu, una ujumbe gani kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu? Neno lako la mwisho, maana tuko wengi kabisa.
kwa waliokuwa Waislamu na wenye wamesilimu kama mimi, utakutana na pandashuka mingi.
Naam. Naam.
Kuna wakati utaenda ujiunge na Wakristo, unakula nao kwa mkono, wataanza kukuambia mnakula na huyu na hii mkono yake anaguzaguzanga kinyesi nayo.
Naam. Naam. Kweli wanasema tunaenda kujiosha na huko nyuma na mikono. Kweli?
Hawa ni wachafu.
Naam.
Ukienda mahali pengine unasikia huyu alijiunga na Waislamu, huyu ameshakuwa mchawi.
Naam.
Yaani unakataliwa, na katika kule kukataliwa usikatae dini yako, ng'ang'ana kabisa, kwa sababu wewe ndio unajua kile ambacho kenye unafuata.
Naam. Naam. Naam.
Ng'ang'ania Mungu wako, jidhihirishe kuwa wewe ni Muislamu kwa watu wako, waambie wewe ni, hata wakufanyie nini, mimi ni Muislamu, nitakufa nikiwa Muislamu na nitazikwa Kiislamu.
Naam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni kauli inatoka kwa mtu wa kuingia katika dini. Wallahi, jiulize wewe, umezaliwa Muislamu, umelelewa katika dini ya Kiislamu. Je, umefikia kuwa na imani kiasi hicho? Je, umekuwa na mahaba katika dini yako kiasi hicho? Maana wallahi Waislamu, hakuna la muhimu kama kuwa na mahaba katika hii dini. Na insha Allah tunapomalizana na nyinyi kesho, tunawahitaji, tutawapatia kila mmoja kanzu yake, kwa sababu sikuwa na fikira kwamba tutapatana hivi.
Allahu Akbar.
Kila mmoja atapata kanzu yake kesho, kanzu mpya kabisa. Kwa hivyo insha Allah asubuhi masaa kama haya tutakuja. Muhammad, utafanya kama ulivyofanya, utawaleta, tutawapatia zawadi. Na kwa sasa ninaanza na zawadi ya huyu anapoondoka mbele ya kamera. Ndugu yangu, kwanza hii ni futari Ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu afanye kila laheri insha Allah.
Shukran. Shukran.
Haya, ndugu yangu, tunarudi kwako. Unaitwa nani ama kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Mi kabla nikuwa Muislamu nilikuwa naitwa Willis Ojwang Odero.
Naam.
Alafu
Yani wewe ni Owadwa.
nilikuwa Wadwa.
Ijakanye Omera.
Aja Kisumu.
Kisumu, Kisumu Dala.
Kisumu dala hapo Ahero.
Kisumu Ahero,
Unapita mosque hapo kwa bridge.
tumefanya muhadhara hapo Ahero. Kama ni hapo tukipita moski ninapaelewa vizuri.
Sasa hapo ndio nilikuwa nimesalimika kitambo kwanza.
Ulikuwa unaitwa nani kabla ya kuwa Muislamu?
Nilikuwa kabla nikuwa Muislamu nilikuwa naitwa Willis Ojwang Odero.
Naam.
Yeah. Alafu tena kabla nitoe hiyo jina, jina haikuwa nimeshatoa kwanza.
Naam. Naam.
Juu ilikuwa kwa ID.
Naam.
Sasa nikasema huku pale nilikuwa si ni bambi juu ni wa Christian ni wale wale.
Naam.
Pale wanaweza sanyika ni pale unaweza enda hata wakienda kuomba nyumba ya mtu ndio wasanyike pamoja.
Naam. Wanaenda popote tu.
Wanaenda popote tu.
Naam.
Sasa mimi naonanga tu hata wakati nikirudi huku Nairobi sikuwa nimeshaenda hata chache yote.
Naam. Naam.
Nimekuwa tu huku kwa mkafiri.
Naam.
Sasa nikakutana na huyu ndugu yangu Muhammad.
Muhammad. Ndio.
Muhammad akaniambia, Awilo, si unaweza kuwa tu uko hivi na mimi poa.
Naam. Naam.
Kasema kwanza hiyo ndio ilikuwa dini yangu na nitamani nirudi hapo.
Naam.
Na nitoe jina ile nilishasalimika nayo huko hadi nilisoma madrasa.
Mashaallah. Na uliposilimu ukaitwa nani?
Niliposilimu nikaitwa Yusuf Rashid.
Yusuf Rashid.
Na sasa mimi ni Yusuf Rashid hadi nikamwambia
Na kuna changamoto ulipata pengine kwa family uliposilimu, jamaa na family kule walisema nini?
sasa ile morali ilikuwa inanipea, brother buda yangu mdogo ni Muislamu anaitwa Yusuf Osese.
Naam. Naam. Yaani baba mdogo.
Baba mdogo mwisho wa buda yangu.
Naam.
Ako huko Kiambio Kosovo.
Naam.
Kaniambia, wewe kijana ya brother yangu, wewe nataka ushike na mimi dini poa.
Naam.
Sasa nilikuwa naona tu mambo inaenda hivi. Juu watu wa huko home pia ni wa Christian wananipinga tu hivi.
Naam. Naam.
Nikasema kuna siku nitatoka karibu na hii familia. Na nitaenda Nairobi sasa nitakuwa na siku life yangu kamili.
Ndio. So sasa wewe uko huru kabisa katika dini ya Kiislamu.
Sasa mimi sasa naona niko huru, hata nilishamwambia mimi nikikufa
Je, unaweza ondoka katika Uislamu wewe?
siondoki.
Naam.
Nikikufa lazima nizikwe hivyo vile mimi nataka.
Naam.
Juu sina raha tena ingine ati mtu ataniletea ng'ombe kwa mazishi yangu nichinjwe ama sanduku. Mimi nizikwe tu hivyo direct na mimi nitahakikisha nimezikwa Dala, sio huku.
Hakuna maana. Naam.
Na katika dini ya Uislamu.
Lakini katika dini ya Kiislamu utazikwa na ndugu zako Waislamu.
Ndugu wangu Waislamu lazima watahakikisha.
Naam. Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema kaka yetu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, amjalie azidi kutafuta riziki halali.
Sana.
Hawa ni vijana wako sasa hivi hata tumewatoa katika vibarua, wako katika vibarua kutafuta riziki halali. Wallahi kupata vijana kama hawa ambao wanajitafutia, hawanyogi mtu, hawapigi watu geta, wameamua kutafuta riziki halali kwa ajili ya dini ya Uislamu. Na wengi hapa mimi nawajua ni watu wamepitia changamoto nyingi, wamepitia vitu vingi. Hata kuna wengine isipokuwa ni zingine tunaweka siri tu, wengine tushawahi hata piga geta, lakini Uislamu umetubadilisha. Uislamu umetupatia nidhamu na tabia iliyo njema, si ndio ndugu yangu?
Yeah. Asante.
Uislamu una kauli gani ungependa kuambia Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Sasa mimi naweza kumwambia Waislamu tuko nao pamoja.
Naam. Naam.
Na ile siku hata kama ile mwenyezi wetu atanichukua, wachukue tu hii hasara ya kunitoa hata nikiwa huku Nairobi wanipeleke Dala wanizike hivyo vile wako.
Naam. Insha Allah Waislamu, hiyo ni katika haki ya Muislamu kwa Muislamu, katika maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika haki ya Muislamu kwa Muislamu ni anapokufa mumstiri nyinyi Waislamu. Sio anawekwa kwa masaduku, anakwenda sijui kuna chinjwa ng'ombe kule Igola, kule Nyanza na Western, unajua kuna paka kudi ya kulia.
Anabaiwa suti nini?
Yaani wewe mtu amekufa umjui, sio ndugu yako, lakini wewe unaenda kulia pale unalipo kulia.
Naona nililia.
So ndugu zangu Waislamu, hii ndio dini ya haki. Angalia, wallahi tunapenda kuwaleta hawa vijana na wengine wengi waliosilimu ili kutia nyoyo nguvu za Waislamu ambao wanaona Uislamu kama hauna dhamana. Hawa vijana wanajua Uislamu ni dhahabu, wanadhamini dini yao kuliko chochote. Kuna kitu kinaweza kukufanya utoke kwa Uislamu?
Hakuna.
Hakuna.
Naona tu niko pamoja nao mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Juu hapo ndio watu husanyika pamoja.
Naam.
Ukitaka uzuri ya mapendezo watu wanapendana pamoja.
Naam.
Hata sasa tuko pale mosque tunapiga shughuli pamoja, hakuna mtu yeyote.
Naam, naam.
Sawa ndugu yangu, karibu pia. Hii kidogo utaangalia namna ya futari ni kidogo kidogo, tuko vijana wengi insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakubariki, akujalie ushikamane na hiyo dini, uzidi kuwa na nguvu katika Uislamu.
Inshallah.
Karibu sana ndugu yangu.
Welcome.
Haya, tuko na kijana mwingine hapa atajitambulisha. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Geoffrey Odhiambo.
Geoffrey Odhiambo. Pia na wewe umetoka Nyanza,
Busia.
Busia boda, boda ya Kenya na Uganda. Hivi ndugu yangu, kabla usilimu unasema ulikuwa unaitwa Geoffrey. Geoffrey, kipi kilikufanya ukapenda dini ya Uislamu?
Kwa ukweli wao, matendo yao wanafanya ni halal, si kama ndugu zetu huku inafika wakati ule ya sadaka, mtumishi anakuambia toa sadaka imsaidie Mwenyezi Mungu, na ilhali hamuoni huyo Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Nikaona hapo kweli ni ukafiri tu unaendelea hapo kutafuta hela.
Naam.
Nikaona acha nitafute dini ya halali ambayo nilikuja kujua mwishowe ni Islam.
Naam.
Nikajiunga nao, nikafuata
Naam. Ulisilimu mwaka gani ndugu yangu?
mwaka juzi
Ulisilimu mwaka juzi. Allahu akbar. Takbir. Hawa vijana wengi hata mwaka juzi ni juzi tu. Na insha Allah hapa huwa kuna madrasa inaendelea wakati ambao si huu wa corona ndio imefungika, lakini pale kuna Sheikh Shuej anafundisha wanaoingia katika dini na kuna maustadhi wengi tu pale. Tunahakikisha na tutaomba pia mshiriki pale, mzidi kusoma mengi katika Uislamu. Hivi nakuona wewe ni kijana mdogo sasa hivi, hata miaka 10 na uko na 10 na kitu hivi, unaigiza 20.
naingiza 20 Idi.
Mashaallah. Kijana, kuna mtihani upi uliopata pengine kwa family baada ya kusilimu? Kulitoka balaa yoyote ama ulikuwa uko sawa tu, family walikuunga mkono?
Mwanzo mimi wazazi wangu wote waliaga dunia,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Rabbi.
nikalelewa na anti yangu, lakini hiyo dini iko inanifurahisha.
Naam. Naam.
Nikang'ang'ana mwishowe hadi nikakuja nikapata dini ya Uislamu, nikajiunga nao, nikamueleza, akakubali, na nafuata ratiba ya dini sawasawa venye na
Naam. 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 Inaonekana unatekeleza mpaka sala tano, unamwabudu Mwenyezi Mungu wa haki, kitu ambayo katika Ukristo ilikuwa hakuna.
sala tano.
Maana kama ni kwenda kanisani Jumapili kwa Jumapili, hivi Mungu yuko Jumapili peke yake? Mungu ako kila siku. Mungu anaturuzuku kila siku, ametuweka kila siku. Angalia saa hii kuna watu wako ICU, amewekwa hewa katika mapua yake, ile kupumua hewa hivi, ikimaliza wiki moja unasikia ana bili ya 1.2 million, 3 million kwa sababu ya hewa hii tu anayopumua. Angalia ya Allah, tunapumua. Allah hatudaishi chochote. Wallahi tunastahiki kumwabudu Mwenyezi Mungu na tushikamane na kumwabudu Mwenyezi Mungu. So ndugu yangu, uliposilimu uliitwa nani?
Suleiman Mubarak.
Suleiman Mubarak. Suleiman Mubarak, Allahu Akbar. Hawa ni vijana ambao wataupeleka Uislamu mbali, na tunaomba mshikamane na dini, muwe na msimamo huo huo, muwe na mwelekeo mzuri na tabia nzuri, kwani tabia nzuri inafanya watu wengi wapende Uislamu. Wengi wanapenda Uislamu kwa tabia yetu nzuri ya Uislamu, ukarimu, kuwa na umoja. Unaona sasa, kama vile mlivyo vijana, mkibaki na umoja wenyu hivyo, hakuna mtu anaweza ingia katikati yenu akavuja. So mbaki na mshikamano wenu, mbaki mkiwa kitu kimoja, msihitilafiane, na kama mkikosana mnajaribu kusuluhishana. Maana Uislamu unasema katika watu ambao watapata kivuli cha Allah, watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanasuluhishana kwa ajili ya Allah na wanashikana kwa ajili ya dini ya Allah. So tubaki kushikana. Ukipata kibarua, ukiona kwamba panahitajika mwingine, unaita ndugu yako Muislamu, unamwambia bana, hapa kuna kajobu, tuchape pamoja tupate riski. Huo ndio Uislamu, tuishi kwa upendo. Ukipata na ndugu yako hakupata, unakuwa na yeye. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo huyo ndiye Suleiman Mubarak ambaye pia ni kijana matata, kijana mdogo ako katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya, azidi kushikamana katika dini hii yetu ya Kiislamu. Mimi nasema Tunawapatia zawadi. Uislamu ni zawadi tu, hiyo sio kitu kikubwa, but ni zawadi inasaidia pengine kwa futari ya leo na pengine kesho. Unajua yote tunamtegemea Allah, tunataka jana ya Allah sote inshallah. Kwa hivyo ndio huyo ndugu yetu, tunaingia kwa kijana mwingine. Ndugu yangu, mimi naitwa Yusuf, sijui wewe na wewe unaitwa nani?
Naitwa Osman Fazul,
Osman Fazuli. Osman Fazuli, umesilimu?
Nimesilimu,
Ulikuwa dini gani kabla ya kuwa Muislamu?
nilikuwa Mkristo,
Mkristo. Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
nilikuwa nashiriki kanisa ya
PAG ama PCA?
PAG.
PAG. Ulisilimu mwaka gani?
Silimu mwaka Januari.
Mwaka huu. Umesilimu juzi Januari. Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo umesilimu Januari. Kipi kilikufanya mpaka ukaamua kuachana na Ukristo na ukawa Muislamu?
Niliona kwa Uislamu hii dini ni ya haki na hii dini ni ya haki na ni ukweli.
Naam. Naam.
Inatufundisha ukweli na mema na bado inabadilisha mtu kutoka kwa vile ulikuwa unakuwa mtu mwingine, mtu mwema.
Naam. Naam. Unakuwa mtu mwema. Kwa hivyo Uislamu, na ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika Mtume Muhammad kuna kiigizo kizuri cha kuigiza, na Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, anasema hakika wewe Muhammad una tabia nzuri.
Innaka la ala khuluqil adhim.
Ako na tabia njema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukifuata tabia ya Muhammadi tutapata janna. La muhimu, hii dunia ni mapito ya muda mchache. Ukiangalia nyuma, ni wengi ambao tulikuwa nao marafiki zetu, baba zetu, kama kijana ambaye ameondoka hapa, hana wazazi, walitangulia mbele za haki, wamekufa. Sio kwamba na sisi tutaishi milele katika hii dunia, bali katika hii dunia tujitayarishe kwa maisha yaliyo bora ambayo ni maisha ya ahera. Hayo ndiyo bora kwetu na ndiyo yatakayotusaidia. Hii dunia ni mapito ya muda mchache. Mtume anasema maisha ama maisha yetu ni umri wetu ni 60 wa 70. Au sio Sheikh Suleiman?
Naam,
Ni miaka 60 ama 70 ndiyo maisha ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu ndiye amesema, umesema unaitwa Osman.
Osman Fazul.
Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Martin Kamau.
Martin Kamau. Mtu wa nyumba. Martin Kamau, nauliza hivi, baada ya wewe kusilimu kuna changamoto ulipata pengine kwa family? Maana naona pia ni kijana, nyote hapa ni vijana ambao wanahitajika katika dini kabisa.
Hapana, sikupata changamoto kwa sababu hata ndugu ya baba yangu pia ni Muislamu.
Naam. Ndugu ya baba yako ni Muislamu. Yaani baba mdogo ama baba mkubwa? Baba mdogo ni Muislamu.
Ni baba mdogo, yeye ni Muislamu.
Ni Muislamu. So uliposilimu hakukuwa na changamoto yoyote?
Hakuwa na changamoto yoyote. Hadi mama kwanza tu kitambo alikuwa anamwambia nataka tu kuwa Muislamu.
Naam. Naam, naam.
Sasa vile shangazi yangu alisikia hivyo alifurahia.
Naam, naam, naam. So karibu sana katika Uislamu pia. Karibu. Hii ni futari kidogo kwako ama ni sadaka kidogo tu zinatoka kwa Waislamu wenye hisani njema ambao kidogo wanatusukuma sisi kuweza kuwatembelea ndugu zetu waliosilimu na pia kuwasaidia wengine ambao wenye mashaka makubwa. Ukiangalia hiyo video ya nyuma, tuliweza kutembelea mama mwingine ama msichana aliyesilimu kule Jiro. Wallahi kwa ihsani nzuri amepata angalau kubadilikiwa na maisha kiasi, na insha Allah tutazidi kuwatafuta ndugu zetu waliosilimu na kujua hali zao, maana huo ndio Uislamu. Uislamu ni kujuliana hali na kujua hali za ndugu zetu. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu, na ushikilie hapo hapo, na baada ya hii corona tuhakikishe tunatafuta elimu zaidi.
Inshallah.
Karibu sana. Na pia vijana, baada ya hizi shughuli kukifunguliwa misikiti na madarasa, yule ambaye atakuwa tayari kwenda kusoma miezi mitatu, hilo litakuwa ni jukumu letu kuwapeleka na kwenda kusoma. Yule ambaye atakuwa tayari, mtawasiliana na sisi, tutawapatia namba zetu za simu, mtatutafuta. Mtu akiwa tayari kwenda madarasa miezi 3, mimi nitafanya juhudi tukiwa na kundi ya Tawhid Islamic Preachers kuhakikisha kwamba mmeenda mmesoma na kurudi katika harakati za kawaida. Ndugu yangu, ningependa kukujua na wewe unaitwa nani?
Izudin. Izudin.
Izudin. Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Alafu wana majina makubwa makubwa, sijui kama umesikia haya majina makubwa makubwa sana, mashallah.
Mashallah, majina makubwa sana.
Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Nicholas.
Nicholas. Nicholas, ulikuwa unaenda kanisa yoyote?
Catholic.
Ulikuwa unaenda Katoliki, kanisa ya baba. Hata mimi nilikuwa Mkatoliki, mimi mwenyewe nilikuwa Mkatoliki, familia yangu wote, baba, mama, babu, wote ni Wakristo. Na wallahi pia mimi najivunia kuwa katika dini hii tukufu ya Uislamu. Nimesilimu, lakini nimesilimu mwaka wa 99, 1999. Na tokea hiyo wakati tukaanza da'wa baada ya kutafuta elimu 2001 tukaanza da'wa, na mpaka sasa wengi wameingia katika dini kwa uwezo wa Allah kupitia kwa kinywa chetu. Tunatembea Kenya mzima kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maana hiyo ndio kauli njema ya mtu kuondoka nayo katika hii dunia. Ukiondoka katika hii dunia bila hiyo kauli, basi wewe umehasirika. Allah anasema waman yabtaghi khaila islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin. Mtu akitaka dini nayo dini ikawa sio ya Kiislamu, haitokubaliwa kwake, naye ahera atakuwa na hasara kubwa kabisa. Hivi uliposilimu kuna changamoto ulipata pengine kwa family, kutengwa na family na marafiki, kuna changamoto uliyopata?
Nilipata changamoto kwa familia.
Naam.
Watu wa familia venye walisikia nimeslimika, wengine walianza kusema huyu amekuwa Alshabab, amekuwa nini.
Naam.
Kila mtu hadi hataki kuishi na mimi.
Naam.
Inabidi umekaa peke yako.
Ukategwa na family. Na kutoka usilimu una muda gani sasa hivi?
Karibu miaka 5-6.
Miaka 5 6. Baada ya huu muda ambao umechukua katika dini ya Uislamu, vipi familia yako wana picha gani kwako katika Uislamu sasa hivi?
Wanaona umebadilika, vitu zenye ulikuwa unafanya zamani umeacha.
Allahu Akbar, takbir. Allahu Akbar. Kwa hivyo Uislamu unakuwa ni kama rehabilitation, inabadilisha mtu anakuwa mtu wa Mungu. Waislamu, wallahi tudhaminini dini yetu. Hii dini sio dini ya kuchezea. Unajua kuna wengine husema, mimi nimezaliwa Muislamu, baba yangu Muislamu, babu yangu, utaniambia nini? Ndugu yangu, kuzaliwa Muislamu hakuna maana yoyote, kana kwamba kushika Uislamu ndio ina maana. Wengine wamezaliwa Uislamu lakini hata hajui kusali, anafungaga sala Allahu Akbar, akiingia hapo unasikia sasa si ndio nini? Hiyo ni sala gani? Ndugu zangu Waislamu, kuwa Muislamu ni kufuata dini ya Uislamu na kudhamini Uislamu, sio ati kuzaliwa ati baba na mama ni Waislamu kwa hivyo wewe ni Muislamu. Hapana, ni kushika dini, kufuata dini ya Uislamu, hiyo ndio kuwa Muislamu. Unasema sasa hivi wameanza kupenda, wameona kijana alibadilika akawa kijana mwema.
Umeanza.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kukubadilisha, na pia hata na wewe uchukue hii iftari kidogo insha Allah. Ustadh Said, naomba kidogo uongee na ndugu zetu hapa huku nikishughulikia mengine muhimu, maana naona bado tunabakisha vijana.
Naam, ndugu yangu, haraka haraka, ndugu unaitwa nani?
Omar
Omar. Omar, wa kusilimu ama kuzaliwa katika Uislamu?
wa kusilimu.
Wa kusilimu. Hebu tuongeze sauti kidogo. Na kabla hujasilimu ulikuwa wa dini gani? Pengine Mkristo, Baniani, ulikuwa wa dini gani?
Nilikuwa katika kanisa la Katoliki.
Ulikuwa katika kanisa la Katoliki.
Ndio.
Ulikuwa unaitwa nani ukiwa huko?
Walter Omondi.
Uliitwa Omondi. Kisha baadaye ukasilimu.
Ndivyo.
Ni kitu gani kilikupendeza katika Uislamu mpaka ukasilimu, ukaacha Ukristo ukafuata Uislamu?
Bali Waislamu wanakaa kwa njia ya undugu,
Waislamu wana undugu, mashallah.
na bali wana roho ile safi.
Wana roho safi kabisa Waislamu, wanapendana wao kwa wao.
Na pia kama ni Mwislamu unaweza enda kwa msikiti yoyote kuliko kuwa Mkristo huwezi enda kwa msikiti.
Maana kwa Ukristo kanisa ni mingi, kuna Jumapili, kuna Jumamosi, kuna kanisa sijui ya Kavoronokia, kuna ya Wakorino. So Mkorino hawezi enda ya Sabato na Msabato hawezi kwenda ya Sande, yani zimehitilafiana kule, sio kama Uislamu. Leo wewe ni Muislamu uko katika mji wa Mukuru kwa Reuben, unaweza toka hapo ukaenda kuswalia South B, unaweza kwenda kwa msikiti yoyote, kwa sababu Uislamu ni kitu kimoja. Karibu sana katika Uislamu, tunasubiri Sheikh Yusuf aweze kupatia zawadi yako, sawa? Tuende kwa mwingine insha Allah. Kwa majina
Jina naitwa Abdul Muhammad.
Abdul Muhammad.
Yeah.
Ulisilimu ama wewe ni mtu umezaliwa katika Uislamu?
Nimesilimu.
Umesilimu. Kabla haujasilimu ulikuwa unafuata dini gani?
Nilikuwa Mkatoliki, Mkristo.
Ulikuwa Mkristo kwa dhehebu la Wakatoliki.
Yeah.
Kabla haujasilimu ulikuwa unaitwa jina gani?
Msili.
Naam?
Msili.
Msil.
Yeah.
Msil, je, katika Ukristo nini ilikupendeza ukaacha Ukristo ukaingia katika Uislamu? Pengine kuna mtu amekuahidi pesa, pengine kuna msichana mzuri umemuona wa Kiislamu ukasema wacha nifuate Uislamu.
Ah, no.
Naam.
Kwa mi yenyewe kusema kweli, Waislamu ni watu wenyewe wanapendana.
Naam. Ni watu wanapendana sana, kuna kijana kidogo.
Yeah. So mi nikaamua tu wenyewe juu wanapendana, wacha pia mimi, juu pia mi ni mtu napenda amani, nikaona wacha pia mi nifuate Uislamu.
Naam. Naam. Ufuate Uislamu. Kwa hivyo ikramu ya Waislamu ama yale mapenzi ya Uislamu ndiyo alikupendeza kwa Uislamu ukaweza kufuata Uislamu.
Naam.
Mashaallah. Ustadh Yusuf.
Naam. Karibu tena pia katika Uislamu. Hizi ni sadaka kiasi, angalau mtu apate leo kupata futari mzuri inshallah.
Nani atapewa?
Mungu akubariki na azidi kukuongoza katika Uislamu. Mmeelezana vizuri kabisa. Haya, ndugu yangu karibia hapa. Ndugu, na wewe ulikuwa unaitwa nani kabla ya kuwa Muislamu?
Nilikuwa naitwa Vincent Ndolo.
Vincent Dolo. Pia ni Mjaka.
Mluya.
Mluya, Waingo. Waingo umetoka pande gani?
Khwisero.
Uselo huko juu. Kipi kilikufanya ukapenda na ukafuata dini tukufu ya Uislamu?
Kitu ya kwanza niliona Waislamu wanaishi kimoja, wanapendana, hadi katika sala wako bado kimoja na wanatiana bado moyo na kufunzana mambo mbili tatu.
Naam. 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 Ndio. Hiyo ndio ikakufanya ukapenda Uislamu. Ulisilimu mwaka gani?
Mi nilisilimu mwaka juzi.
Kana huyu jamani anatoa hivyo.
Mwaka juzi. Toa sauti kidogo. Na uliposilimu ulipewa jina gani?
Rashid Ali.
Rashid Ali. Tokea sasa wewe ni Muislamu. Uliposilimu, nauliza kuna changamoto ipi ulipitia pengine kwa jamaa, marafiki? Kuna changamoto yoyote ulipitia?
Changamoto nilipitia mingi sana haswa katika familia.
Naam. Naam.
Haswa katika familia na marafiki wote walinitenga.
Naam.
Wanasema huyu amefuata hii dini, amekuwa gaidi na mambo mengine tu mengi.
Naam. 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 Lakini wewe baada ya kufuata Uislamu na sasa hivi vile unaendelea na Uislamu, wanasema nini kukuhusu sasa?
Sasa hivi tangu niingie wameanza kuona mabadiliko.
Naam.
Wameona nimeanza kubadilisha hadi tabia zangu si kaa vile nilikuwa hapo awali.
Naam.
Wameanza kusema huyu kijana ni mzuri, hadi kuna baadhi ya wengine bado wanatamani wafuate vile tuliingia Uislamu.
Naam. Naam. Uislamu ulivyo.
Yeah.
So wanatamani kwa kuona vile umebadilika.
No.
Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, azidi kukuongoza, uzidi kushikilia Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio ni bora kuliko pesa, ni bora kuliko mali ya dunia hii. Sasa hivi wewe ni bora kuliko Uhuru Kenyatta, kwa sababu wewe Mungu amekupa dini, Uhuru Kenyatta akapewa urais na umali. So wewe uko bora zaidi. Akiondoka hana, yeye si Muislamu. Bora kutoka katika hii dunia ukiwa na dini, na hiyo ni dini ya Uislamu. So usijisikie weak, jua na pia sisi ndugu zako Waislamu tuko pamoja na nyinyi, tuko pamoja katika Uislamu. Waislamu wote ni madugu, hakuna kabila hili ama kabila lile. So karibu pia katika Uislamu. Leo tunasema kidogo mpate angalau riziki ya leo kidogo, insha Allah kila mmoja akipata kitu alhamdulillah, inakuwa ni neema. Karibu sana katika Uislamu. Ndugu yangu, ningependa kukufahamu kabla uwe Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Brian Ochieng.
Ochieng. Wallahi wengi unaowasikia hapa ni watu kutoka kule Dala, Kisumu Dala, sehemu ambazo tumekuwa tukifanya mihadhara sana. Ukiangalia katika YouTube channel yetu utatuona tukiwa muhadhara katika mji wa Kisumu, Jamia Mosque Town. Tumekuwa kule Kodere, tumekuwa na muhadhara pale Manyatagoda, tumeenda mpaka Bodo kwa baba huko tumefanya dawa. Wallahi hii yote ni katika juhudi ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi ndio umma bora zaidi kuliko umma zote zilizotimilizwa katika hii dunia. Kwa nini? Mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Na ndio nakuta hawa vijana wengi wanasema baada ya kuingia Uislamu Walibadilika, walijibadilisha tabia. Ina maana pengine walikuwa katika tabia zingine fulani fulani ambazo wanazielewa wenyewe, lakini Uislamu ukawa ndio chanzo chao kikubwa cha kujibadilisha na kuweza kujitafutia riziki ya halali. Wallahi, hii ni neema ambayo hakuna, yani hatuna maelezo ya kuelezea hii neema ya Uislamu, kwa sababu yani Uislamu uko beyond, umepita kiasi katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, uliposilimu uliitwa nani?
Saddam.
Saddam. Sasa ndio tunampata Saddam hasa. Wakisikia unaitwa Saddam ndio watakupatia majina mabaya mabaya. Lakini Saddam, hivi Uislamu unauona vipi? Ni dini ya fujo, dini ya amani, ama ni dini ya wakola, ama Uislamu unauona vipi?
Uislamu ni dini ya amani.
Naam. Tokea ulisilimu mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Takbir. Allahu Akbar. Hao ni Waislamu wageni sana Ustadh Said. Ni Waislamu wageni sana katika dini. Mwaka huu hata hawajapata nafasi ya kusoma dini vizuri. Maana mwaka huu sasa tuko mwezi wa 5, corona imeingia sijui mwezi wa pili. So bado hawajapata nafasi, na tunaomba Allah aondoe hii maradhi ya corona ili hawa vijana wapate elimu, wapate dini, wapate kujua Uislamu kiundani. Hivi unaweza kurudi ndani ya Ukristo?
Hapana, siwezi.
Naam. Ni kipi kilikupendesha sasa mpaka ukapenda dini ya Uislamu hasa?
Nilipenda dini ya Uislamu kwa kuwa Waislamu ni watu wanasaidia watu na Waislamu ni watu wazuri sana.
Naam. Naam. Naam, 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 naam. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu na ujue kwamba baada ya hizi shughuli za corona, hii corona nayo imekuwa kikwazo ambayo hata hatuelewi. Ikiondoka insha Allah tutafanya program mpate ujuzi. Maana nyinyi najua ni vijana wa kijiji, na pia sometimes ni vijana wanafaa kuwa na project. Wallahi ni vijana ambao wakishikana pamoja wanafaa kuwa na project ambayo inaweza kuwa inawasaidia, wawe na project either pengine hata kwa mfano wawe pengine wanunuliwe pikipiki kama kadhaa ziweze kuwasaidia. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa wewe uko katika nchi yoyote uko na uwezo, hawa vijana tumeona walikuwa vijana kiasi gani?
14 hivi.
Vijana 14. Wallahi Waislamu wako bilionea wangapi wa Kiislamu? Mamilionea wangapi wa Kiislamu? Ujitolelee pikipiki 14 kwa ajili ya hawa vijana, tuwatafute kila mmoja apate pikipiki aweze kutangaza Uislamu, ama hata kama ni mashini za kuosha gari za car wash, wawe na car wash.
Wako 13.
Hawa vijana wanafaa kuwa na project Waislamu. Hili sisi tunafikisha tu, wama alaina ila albalagul mubin. Wewe Muislamu ambaye umepewa mali na haujafanyia dini yako chochote, wallahi Allah atakuuliza. Sisi tunakufikishia, tuko na hawa vijana. Wallahi hawa vijana wanatakana wawe katika project fulani ya kujisaidia. Hawa ni vijana wanatafuta vibarua, leo wamepata, kesho hakuna, leo wamepata, kesho hakuna. Wallahi ajitokeze Ansarallah, wajitokeze maansarallah, wanunulie hawa vijana pikipiki, kama wachanganye pengine na machini za car wash. Hawa ni vijana barobaro wanajifanyia kazi. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maoni yangu, ni wazo langu. Na pia tu Ustadhi Hussein, naomba ukuje hapa, maana wewe ndio uliyeleta fikira kwanza, fikira ya kuwa na pikipiki. Sijui una fikira gani ama una ushauri gani kwa Waislamu wote ambao wanafuatilia mtandao huu wa Tawhid Islamic Preachers. Una wasia upi ama una neno gani kwao kwa sababu ya vijana hawa? Vijana hawa, vijana wallahi hawa ndio guzo ya dini ndugu zangu. Wao wakipata namna ya kujiendeleza kimaisha, basi Uislamu utakuwa umesimama juu na bendera ya Uislamu itakuwa juu.
Kwanza hapa Ruben.
Aiwa.
Naam.
Kwanza kabisa wallahi ni kuwashukuru nyote ambao mmezidi kutushikilia kwa upande mmoja au mwingine. Wallahi tulikuwa tumeegemea ama tumeinama ama tuko chini kiasi kingine, lakini kwa ajili ya nusura ambazo mnaendelea kutuletea, mnazidi kutia tabasamu katika nyuso zetu, na hivyo hivyo tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia atatia tabasamu katika nyuso zenu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia fi dunia wal akhirah inshallah. Wallahi hawa vijana wote ambao Mnatuona tuko hapa, hatuna pengine pa kukimbia, yani hatuna pengine pa kulilia, yani zaidi ya hapa hatuna pengine pa kwenda. Ni nyinyi Waislamu ambao mko hapo ndo mtuangalie na muweze kutustiri sisi, kwa sababu bila ya hivyo Waislamu tutabaki katika dhiki zetu na tutabaki katika madhila hayo hayo.
Tukae distance kidogo,
Wallahi maisha yetu haya tunaishi kama tulivyoona ustadhi, kuna kijana mwingine alitueleza hali zake ni za hand to mouth. Hizo ndio hali zetu sisi mavijana, na kama mjuavyo kule nje, wallahi tukiwa kama vijana hivi huwa tunasikia vigumu, pengine mfukoni huna kitu na pengine wewe mwenyewe hauna popote pa kukimbia, pengine wazazi hawako kama ulivyosikia, na huna mahali pengine pa kwenda kuomba msaada. Sasa inakuwa ni ngumu mpaka kijana unakaa chini unaanza kushawishika, na ningepatana na mlevi kule nje, pengine mlevi amekunywa ako na pesa zake, nikampiga ngeta.
mpige geta
Lakini katika Uislamu tumefundishwa alhalalu bayina walharamu bayina, kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi. Na kwa sababu tumeshajiunga na Uislamu, wallahi Uislamu tunasikia vigumu sisi na tunasikia uchungu kuipata kitu ambacho ni cha haramu. Hatupendi kutia katika midomo yetu mambo ambayo sio halali yetu. Kwa hivyo ndio maana tunalia hivi tunavolia, kwa sababu hatuna wengine wa kuambia isipokuwa nyinyi Waislamu. Ndugu zetu, tufikirieni, kujeni na rai ambazo zinaweza zikatujenga inshallah na zikawa zinatufikiria, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakirimieni fi dunya hasana wal akhirah hasana inshallah.
pia karibu ndugu yangu kidogo ili tutale. Naam.
Barakallahu fikum.
Pia Ustadhi Suleimani, na kuona umevaa nguo za kazi, hata na wewe umetoka kibaruani na hawa vijana. Naomba kidogo useme kauli, hawa vijana wetu ni vijana wanafaa kusaidiwa. Wallahi sio kuwapatia hii ni riziki kidogo ya kula leo pengine na kesho, lakini hawa vijana wanatakana wapewe jembe ama shamba, walime wenyewe, watafute riziki wenyewe.
Inanifaa hiyo.
Hilo ndilo tungependa sana hawa vijana wafaidike. Wallahi Ustadhi Suleimani, hawa vijana kwanza ni vijana wa hapa kijiji na wengi unawajua hawa, na haya majukumu sasa mimi nayarejesha kwako na nakupa kazi kujua kukaa na hawa vijana na kujua hali zao kimaisha, na pia ikiwa tutapata misaada kwa Waislamu project tunaweza zifanya. Mimi nimetoa lai tu ya kila kijana apate pikipiki, wallahi, kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali. Hiyo ndio lai yangu mimi. Sijui Ustadhi Suleimani una yapi ya kusema?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na vile vile kumtakia rehema na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kuihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, niweze kuwashukuru nyie ambao mmeweza kujitolea kwa hali na mali, kwa sababu tunaitafuta akhira yetu. Na vile vile nishukuru kikosi cha At-Tauhid Islamic Preachers kama kwa mara nyingine tena. Na jambo hili ambalo limetoka leo ya kwamba vijana wetu kwa kweli ni mtihani sana kwa vijana ambao wanaingia katika Uislamu. Tuna vijana wengi sana hapa katika maeneo haya. Na jambo hili laiti kama ataweza kujisimamia, wawe na miradi yao kama vile wenzangu wametangulia kusema hapa, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu jambo hilo litawaepusha na takriban mambo mawili au matatu. Leo vijana wengi wa Kiislamu sio hapa tu, wanaweza kusema Kenya nzima, na hili kila Muislamu analifahamu ya kwamba vijana wengi wameingilia kwenye madawa ya kulevya, mihadarati, na hili linasababishwa kwa sababu ukosefu wa ajira kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo nchini.
Adalati.
Unakuta kwamba mazingira yenyewe ni magumu mno, na vijana wetu wanakosa ajira, wanajiingiza katika mihadarati, madawa ya kulevya. Asilimia kubwa yao wanakuwa sasa na uraibu wa aina hiyo. Idadi inayobaki Wanakuwa kwamba wanajiingiza katika hali ya uhalifu. Mambo mengine hata kama utakuwa na imani kiasi gani, kutokana na tumbo linasumbua mno, hata kama utakuwa umesomea wapi, itafika pahala utajiingiza katika uhalifu, sio kwa sababu ya kupenda, lakini kutokana na vile ulivyosukumwa na ulimwengu, ukasukumwa ukafikishwa pahala ukabanwa, ukakosa namna nyingine, ikabidi sasa hiyo ndio nafasi iliyobaki.
Tumbo inasukuma watu baya.
Wazo hili la kusema kwamba vijana waweze kujitegemea, tuna vijana wengi sana, na tofauti pia na hawa hata ni wachache. Katika kijiji kuna vijana wengi sana kusilimu sasa, lakini sasa ni kule kuingia katika kwenda kutafuta harakati, pamoja na kwamba hazipatikani na hali yenyewe ndivyo hivi ilivyokuwa ngumu. Hapa wanatakana ya kwamba kuwe na jambo la kujitegemea. Hao ni vijana wengi,
Niko kwa kurekodi, niko kurekodi mambo.
wajiunge kwenye kikundi, wachague viongozi wao, wako hapa wanasikia maneno hayo. Alafu tena kuwe na miradi kama hivyo sasa, na kwamba ni pikipiki, car wash, hata wawe na car wash zao pahali ambapo watakuwa wanapata vipato vyao.
Hata kama hata wawe na kaoshi zao mbili.
Na jambo hili litasababisha hata huwezi kaenda kusoma dini ukiwa na njaa. Utasoma vipi? Haiwezi kaingia elimu, haiwezi kaingia kwa system hii. Huwezi ukasoma ukiwa na njaa. Kwa hivyo kwanza inatakana kwanza ushibe kwanza, ndio uende ukasome. Kwa hivyo kwanza tuwawezeshe kwanza hawa. Tukishawawezesha na wao wale ambao wanaoingia watakuwa wanaingia katika sehemu hizo.
Ila naweka changamoto kwako pia Ustadh Suleimani, wakati wanatafuta kibarua huku kidogo kidogo katika maeneo haya kabla ya kwenda nje, inatakana tuwe na mpangilio wao pia wakuwa wanakuja na kupata elimu, hususan kwa maustadhi kama nyinyi.
Naam, naam, Sheikh Yusuf. Naam. Naam. Mimi hilo binafsi yangu wale ambao hatakuwa labda na uwezo labda kutoka nje, hata baadhi yao najua kwamba tumefanikiwa alhamdulillah kuwapeleka nje, wameenda kusoma.
Naam, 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 naam,
Hata wengine tumepeleka kama vile tulivyosema siku za nyuma, wengine tumewapeleka sehemu nyingi tu wamesoma.
naam, naam,
Lakini sasa hawa tumeona kwamba ni vijana wageni, ni wapya.
naam,
Kwa hivyo tunataka tena nguvu mpya tuwawezeshe kusoma.
naam.
Mimi binafsi yangu nitaweza kujitolea kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu atakachonijalia.
Na tutakushika mkono na Waislamu watakushika mkono.
Inshallah waweze kusoma dini yao, waweze kuielewa.
Naam, naam,
Na kwa sababu na nyie mko hapa, na nyie pia tuweze kushikana mkono katika swala hili, tuweze kulifanikisha na kulisukuma mbele inshallah.
naam,
Na nadhani hapa tutaweza kusaidiana na Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia wepesi.
naam,
Lakini sasa kwa hili pia juhudi ziweze kufanyika inshallah.
naam.
Pepo inatakana juhudi Sheikh.
Inshallah. Ni kweli tununue pepo ya Allah kwa mali ya Allah.
Naam. Naam, Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Kursi, napenda sana kuitoa hii hadithi, anasema kwamba ya ibnadam, enyi wanadamu, almalu mali wa janatu dari fashtaru dali bimali.
Naam, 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 naam,
Anasema enyi wanadamu, pepo ni pepo yangu mimi, mali ni mali yangu mimi, na pepo ni pepo yangu mimi.
naam, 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 naam.
Fashtaru dari, nunueni pepo yangu bimali, kwa mali zangu. Yani hakuna kitu chetu sisi, chochote ni cha Mwenyezi Mungu.
Sisi hatuna chochote. Naam.
Naam.
Nimekuelewa vizuri Ustadh Suleimani.
Shukran sana.
Tunazidi ndugu yangu, na wewe kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani? Austin Otieno. Hawa watu wa kule Dala.
Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu wanazidi kuingia katika dini, na hawa Wajaluo wakiingia katika Uislamu, hatuongelei ukabila kama ninavyoeleza, aliye bora zaidi ni yule mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Lakini hawa ndugu zetu Wajaluo wanapoingia katika dini huwa wanashika dini kwa mikono miwili, huwa ni gumu sana kurudi. Sisi umefuatilia mitandao yetu, tulikuwa mwisho kabla ya corona kurudi kuingia mwisho nini wa mwaka jana, tulikuwa kule sehemu za Leba, kisiwa cha Leba. Unajua Leba huko hujafika, unafika mahala panaitwa Bita Point pale unapanda boat unakwenda mpaka ndani kisiwani kule Leba.
Remba.
Tulikuwa huko katika harakati za dawa. Hawa ndugu zetu Wajaluo husilimu kwa wingi, na wallahi tunafurahia sana. Kipi kilikufanya ukapenda dini yetu ya hii dini ya Uislamu?
Ni amani yao na umoja wao, wakienda kuswali wanaswali pamoja, alafu wote wanasimamisha swala.
Naam. Naam. Naam.
Si wote wanasimamisha swala, lakini ule mwenye anashika dini anasimamisha swala.
So umependa hili jambo la kuswali na kumwabudu Mungu, kwa sababu ukiwa wewe si Muislamu hata mwelekeo wa kuabudu Mungu huna.
Yeah, yeah. Ona.
Maana hata mimi nikiwa Mkristo ukiniuliza tulikuwa tunaomba vipi hata sijui, sikumbuki. Ila mimi huona wakiomba unasikia, Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu jioni ya leo. Baba, ulisema utatupa, tunakuomba. Sasa hiyo maombi gani ndugu yangu?
Amuru Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Eh? Allah anasema mnapomniabudu, mnaposali, tumieni sauti, sio sauti ya kubwa wala sauti dogo.
Iwe pale baina, kati kwa kati. Ndio Uislamu. Maana Allah anajua zaidi tunachokihitaji kuliko sisi wenyewe kile tu ambacho tunajua tunachokihitaji. Leo unaweza muomba Mungu kitu, kumbe hicho kitu haukihitaji. Mungu ndiye anajua kile ambacho unahitaji zaidi na ndio anakupatia yeye. Ndio Uislamu. Hivi uliposilimu kuna changamoto ulizozipata?
Changamoto ndio nilipitia.
Naam.
Wazazi wangu walikuwa wanakataa, wanasema nimeanza kuingia kwa kundi la Al-Shabaab.
Naam.
Nikakuja nikamuulizaje kama ni kundi la Al-Shabaab.
Naam.
Yeah. Kuna wale bado Wakristo wabaya, unaona?
Naam.
Juu unapata bado kuna ule Mkristo, Mungu alisemaje?
Kuna kama Mungiki walikuwa wakichinja.
Kuna kama Mungiki walikuwa, unaona?
Mbona haikuhusishwa na Uislamu?
Mbona?
Kuna Saboti Land Defense huko Mount Elgon.
Yeah.
Ha? Lakini watu wanachukua kwa sababu kuna wale wahuni kidogo wanafanya vile, wanaunganisha Uislamu wote na watu kama wale. Naam. Kutoka usilimu, ulisilimu mwaka gani kwanza?
Mwaka jana
Mwaka jana. Takbir.
Mashallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hawa ni Waislamu wapya kama tunavyosema Waislamu. Hawa ni Waislamu wapya, wameingia dini juzi juzi, wanahitaji kutiwa nguvu, wanahitaji nguvu zetu Waislamu na mapenzi yetu.
Masha Allah, Masha Allah. Aiwa.
Na sasa hivi pale tumefikia, wazazi wanasema nini?
nilikuja nikampatia mawaidha, nikamwelezaje, mbona nyi Wakristo mnaingia na maminisketi, mara vitu zingine hazifai, mnaenda kwa kanisa, mara unapata mwanamke ameshika hivi Biblia na hapa kuna najisi huku, unaona?
Naam. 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 Naam.
Akafikiria pia yeye, nikamuulizaje, ushaiona wasichana Waislamu wamevaa malongi wakiingia msikiti?
Naam. Naam.
Akaniambia hapana. Na mbona Wakristo wanavaa wakiingia makanisani?
Naam. Hiyo hoja kabisa.
Unaona, bado nikamuulizaje, ina haja gani pasta amesimama pale mbele aone mke wa mtu na longi akitembea akiangalia, na yeye amemwangalishia mgongo, atafikiria nini?
Naam. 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 Naam.
Unaona, mamangu akakuja akafikiria, akasoma yenyewe hii dini.
Naam. Hapo kijana mwenyewe, hiyo ni hoja tosha.
Unaona,
Dawa.
Hiyo hakuna mtu anaweza kuruka hiyo, labda hata ajifanye tu, lakini hiyo ni hoja na dalili ya kutosha kwamba Uislamu ni dini ya Mungu.
Masha Allah.
Naam.
venye nilimpatia mawaidha akaniambiaje, kijana wangu, ni vizuri umeingia Uislamu, juu hadi tangu niingie Uislamu sijai chukua kitu ya mtu wala kufanya nini.
Naam. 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 Allahu Akbar.
Allah.
Takbir. Takbir.
Allahu akbar. Masha Allah.
Unaona,
Nasikia Uislamu, ndugu zangu Waislamu, inabadilisha vijana. Kijana tangu akuwe Muislamu, shika shika ya kitu ya mtu hawezi, anaogopa Mungu. Na sio kwamba ati ukitaka kuchukua uwezi, lakini unajua kuna nani?
kuna Allah.
Kuna Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuna Mungu, huyo ndiye anayetuona. Sio kwamba hawa vijana ni Allah wanaogopa, wameacha kwa ajili ya Allah, wamekuwa Waislamu kwa ajili ya Allah.
Aiwa. Subhanahu wa ta'ala. Aiwa.
Wallahi hakuna kitu muhimu kama kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wallahi Allah ndiye anayetutosheleza.
Aiwa.
Allah ndiye anayetutosha sote Waislamu. Hakuna mwingine ambaye anatutosha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa vijana wametoshelezwa na Allah. Kama sio Allah hawangekuwa wametosheka. Kwa hivyo tujue Allah ni mkubwa na Allah anafanya apendavyo, na anapompenda mja anamfungulia kifua chake Uislamu.
Mfungulia kifua chake Uislamu.
Ukiona umekuwa Muislamu, jua sio ujanja wako, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anatupenda na akitupenda anatupatia dini ya Kiislamu. Uliposilimu uliitwa nani?
Hashim.
Hashim.
Hakim Allahu akbar.
Takbir. Hashim aliposilimu aliitwa Hashim. Hashim, najua pengine una neno ungependa kuwaeleza wale ambao wanataka kusilimu wanaogopa Uislamu. Ungewaambia nini?
Ningewaambiaje kama Mwenyezi Mungu ndiyo yuko, si ndio?
Naam.
Ningemuuliza kwanza, Mwenyezi Mungu kwako ni nani?
Naam.
Mwenyezi Mungu ni yule anatoa jua east to west, ama anabadilisha usiku
Naam. Naam.
Na mchana.
na mchana.
Aiwa.
Sisi sote tunafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu, na sisi Waislamu tumewekewa masaa adhur, magharib, adhur,
Allahu Akbar. Naam. Naam. Naam.
Sasa.
tunazifahamu zote.
Naam.
Naam.
Na ukiwa Muislamu simamisha sala.
Naam. Naam.
Aiwa.
Mtume Muhammad alikufa akisema sala sala, tusimamishe sala.
Sallallahu alayhi wa sallam. Asala asala.
Takbir.
Allahu akbar.
Wallahi huyo ni wasia wa kijana ambaye ameingia juzi tu katika dini.
Allahu akbar.
Anatoa maneno mazito.
Anasema, anatoa kauli ya mwisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema, na usieni umma wangu kushikamana na sala. Kisha Mtume anatoa roho huku akisema, ya Rabbi umati umati umati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakata roho yake. Jambo kubwa alituhusia ni kushikamana na ibada ya sala. Huo ndio wasia ambao kijana mdogo hapa anatuhusia sisi Waislamu na wote ambao wanafuatilia. Wallahi mimi sijui nina yapi ya kusema, ila mimi nafurahi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ametuongoza katika Uislamu. Hii ni dhahabu, sijui ni almasi, sijui. Uislamu ni bora kuliko mbingu na ardhi. Wallahi ukiwa Muislamu shukuru Allah, sema alhamdulillahi ala ni'matil Islam.
Ala ni'matil Islam wa kafa billahi ni'ma.
Hii ndiyo neema iliyopita neema zote. Kijana wangu pia na wewe angalau leo pia tupate futari insha Allah. Mwenyezi Mungu akubariki, azidi kukuhudumisha katika dini. Na haya tunafanya tu ni zawadi, hii ni kuwazawadia vijana, na hakuna mtu ambaye aliniambia chukua hiyo zawadi patia vijana, hapana.
Amin ya Rabbi.
Nimekutana na vijana nikajua basi hawa ni vijana wanatafuta vibarua na nini, kwa sababu angalau nimepata kidogo kidogo kwa Waislamu ya kuangalia wale ambao ni maskini na nini na nini. Nikaona hata hao vijana wanafaa kukaribishwa katika dini, wazawadiwe na Waislamu. Tumesema hii si kitu hatujaweka mbele ya kamera kwa sababu ya hizi 1000 moja. Tunawaweka mbele ya kamera ili Waislamu mjue Waislamu wa pia mambo gani wanapitia, shida zipi wanapitia na vipi wanaweza kufaidika. Hiyo ndio lengo letu. Lengo letu ni kwamba Waislamu mjue ni vipi mnaweza saidia hawa vijana. Kile nawapa, hatuwezi sema ni msaada, hiyo ni chakula ni ile ya hard to mouth. Hard to mouth. So hatusemi kwamba tumewasaidia, hapana. Hii ni ikramu, ni zawadi tu kwa vijana wanaoingia katika dini. Lakini tunaloomba zaidi ni mradi, na tutaleta mmoja ambaye kidogo amekuwa ndani ya Uislamu katika muda, amepitia mengi na ambaye ni mkubwa, yani tutaweza sema ni mkubwa kwa wao. Insha Allah atazungumza na mtamsikiza insha Allah. Ndugu yangu, unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Buluku Omondi.
Rashid.
Buluku Omondi.
Alafu nyinyi vijana mtoe sauti bana.
Rashid Buluku Omondi.
Modi, uko na miaka kama ngapi sasa hivi?
Mimi kwa 15.
15. Takbir.
Inshallah. Allahu Akbar.
Amefikisha umri wa baligh already, ako na 15.
Allahu Akbar.
Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa dini gani?
Mimi nimekuwa tu Muislamu lakini nilizaliwa niliingishwa dini ya Kiislamu na baba wa kambo.
Naam. Oh, so wewe umeingizwa katika Uislamu na naam.
Kijana walizaliwa wakiwa wawili, yeye na dadake.
Naam. Naam.
Babake mzazi kumzaa akawacha, mamake akaolewa na Muislamu.
Naam. Naam. Naam, Muislamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Babake mwenye kumchukua aliaga juzi juzi hivi.
Naam. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaweza kutembea kule pia, mkaonana na mamake pia ataelezea zaidi.
Naam. Naam.
Sasa ule baba wa kambo ndiye alimuingiza katika dini, ndiye alimuingiza pia mamake katika dini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Katika dini. Allahu Akbar, takbir.
Allah.
Kwa hivyo wewe hata una changamoto yoyote, kwa sababu already wazazi ambao wamekushikilia ni Waislamu.
Naam.
Na nimesikia huenda tukawatembelea pia na kusikia ahwani zao wakatuelezea kuhusiana na Uislamu na wanayoyapitia. Pia kijana, na wewe kidogo angalau hiyo ni riski kidogo tu kwa ajili ya Allah. Mbele yetu mimi namjua huyu kaka yangu kwa muda mrefu, anaitwa Muhammad. Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Dennis Matunda Muyunzi.
Dennis Matunda Moyozi. Hivi kabla ya kusilimu ulikuwa unashiriki dini yoyote?
Nilikuwa naenda kanisa linalojulikana kama African Divine Church,
African Divine, ile ya Baluya Dancing Club.
ADC.
ADC.
Ile duele mulaga mwana duele duele Nyasaye avalinde anaacha mali yake naenda
Dundu kudundu kudundu. Anakwenda.
naenda biguni kwa Baba. Ehe, alafu kipi kilikufanya mpaka ukaachana na hii African Divine Church ukawa Muislamu?
Nilikuja nikaangalia kutoka mitume wote wa Mwenyezi Mungu, hawako wanapiga ngoma kule, watu wanafanya ni kula kwingi, kuongea kwingi,
Naam. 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 Naam.
Kuimba.
na kuimba kwingi, wanatoa tu, wanasoma basi moja kutoka kwa Biblia na waifuatilie venye inavyosema, wanaongea maneno mengi yasiyokuwa na maana, na mwisho watu wanaenda nyumbani.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Inakaa kama hiyo siku ya Jumapili ni fitna tu analeta pale.
Naam.
Kaangalia nikaona hapa ni upotofu ulio wazi tu.
Naam.
Nikajaribu kukimbilia kwa Catholic, nikaona hapo pia wamepotea.
Naam.
Hii kanisa ingine nikaona wamepotea.
Naam.
Alhamdulillah, nikakutana na mandugu zangu wakifanya dawa, na hapo ndo nikakuwa Muislamu.
Naam. Naam. Ukawa Muislamu.
Naam.
So ulikuwa Muislamu kwa muhadhara.
Naam.
Ehe, najua uliposilimu unaitwa Muhammad.
Naam.
Hiyo najua sana jina lako. Kuna kipindi tulikuwa tukiwasiliana hapo nyuma, japokuwa mawasiliano ilikatika.
Kweli. Tika
Lakini tulikuwa tunazungumza, unaniuliza Yusufu, mtakuleta dawa lini hapa Ruben?
ni kweli.
Maana tumekuwa tukileta mihadhara huku na kuhubiri dini ya Allah katika hizi vijiji zetu hapa Mukuru kwa Reuben, na pale Lungalunga na pia Maleba na Mukuru Kayaba.
Kweli. Kwa mjengo pia.
Tumekuwa na Mukuru kwa Njenga, tumekuwa tukifanya dawa kule kufikisha kalima ya la ilaha illallah.
Jenga pia.
Maana ndio njia yetu kutangaza Uislamu, kuwatoa watu kwenye giza na kuwaigiza kwenye nuru. Hivi kuna changamoto ipi ambayo uliipata baada ya kuwa Muislamu?
Changamoto ni nyingi nimepatana nazo mpaka saa hii, changamoto zinazidi.
Naam. Naam. Naam.
Mzazi wangu hajaikubali kuwa mimi Muislamu.
Naam.
Nakumbuka mwaka jana ilikuwa ni mwezi kama huu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Kuna jirani juu bado naishi katika nyumba zake zenye mzee alikuwa nani alikufa akatuachia.
Naam. Naam.
Mama ilifika mahali akakuwa ni kama wazimu.
Naam.
Waislamu nyinyi ni wabaya, Waislamu ni wauaji.
Naam.
Na huku tumefunga. Mimi sikumrudishia maneno mabaya ama
Naam.
Pokea.
kuvurugana na yeye.
Naam.
Nilimwambia sisi Waislamu ni wakarimu.
Naam.
Ingekuwa mimi ni Mkristo mama kama kitambo, ningekuwa nishakulima panga.
Naam. Naam.
Lakini juu namuogopa Mwenyezi Mungu na mimi ni Muislamu, siwezi kufanya jambo lolote.
Naam. So kabla uwe Muislamu wewe ulikuwa hatari.
Ilikuwa hatari.
Hakuna mtu angekuchezea.
Ilikuwa ngumu sana.
Naam. Yaani hata unamweleza hasa isipokuwa ni Uislamu angeona moto.
Akiona moto.
Kumaanisha Uislamu umekubadilisha.
Umenibadilisha kabisa kabisa.
Naam.
Na huo Uislamu ndio umenipa mpaka mke, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umeoa.
Mashaallah, mashaallah.
Nimeoa.
Ndio umefanikiwa kuwa na watoto?
Kuna mtoto mmoja anaitwa Firdaus.
Uko na mtoto mmoja. Mke wako Muislamu?
Muislamu pia.
Naam. Aha, wakusilimu amezaliwa.
Pia kwa kisilimu.
Tutamtembelea insha Allah na tutaweza kutembelea mtoto pia, ndio ule mtoto naye apate maziwa ya wageni insha Allah.
Inshallah kwa hiyo inshallah. Inshallah.
So Muhammad, pia na wewe tuseme karibu katika Uislamu, na insha Allah naona pia kuna dada yetu.
Barakallahu fikum.
Dada yetu tunaomba ukaribie kidogo ili tuweze kumalizia malizia. Hizi ni simulizi za baadhi ya waliosilimu mkiletewa na vijana wa Tawhid Islamic Preachers of Kenya. Naam, dada, ningependa kujua unaitwa nani?
Zuleika,
Nimesikia kwamba wewe ndiye mke wa Muhammad. Zuleha, kipi kilikupendeza katika Uislamu? Je, umeingia kwa Uislamu kwa sababu umeona mume ama ni nini ilifanya ukuwe Muislamu? Unajua kuna mtu anaambia yule aliingia alikuwa Muislamu ndio aolewe. Wewe umekuwa Muislamu kwa sababu gani?
kwa sababu ni dini ya haki na ukweli.
Ni dini ya haki na ukweli. Ulisilimu mwaka gani?
2018.
2018. Aha. Baada ya kusilimu kuna changamoto yoyote ulipata?
Ndio mzazi wangu alinikataa,
So nyote mmekataliwa na wazazi.
lakini alifika mahali akakubali.
Sasa hivi amekubali. Ehe, na nimesikia mzee anasema mmefanikiwa kuwa na mtoto
Anaitwa Firdaus.
Firdaus. Takbir. Firdaus ako na miaka ngapi?
Mwaka moja.
Ako na mwaka moja. Mwenyezi Mungu awabarikie na ajalie aingie hiyo Firdaus.
Inshallah.
Inshallah.
Sio kuitwa Firdaus tu, aingie mpaka hiyo Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu awalelee vizuri inshallah.
Inshallah.
Sasa nauliza dada yangu, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa dini gani?
PAG.
PAG. Na kado na kuwa Uislamu ni dini ya haki na nini, kipi ambacho kilikufanya zaidi uachane na hiyo PAG ukawa Muislamu?
Nilikubali kuwa Muislamu kwa sababu wanawake wa Kiislamu wanavaa mavazi ya kujistiri,
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam.
alafu anahifadhi tupu zao, alafu anatenda matendo mazuri.
Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo alivutiwa dada yetu na namna ambavyo wanavaa wanawake wa Kiislamu, na ndivyo unamuona alivyovaa. Huu ndio Uislamu bana. Sio unatembea na mke wako kaminisketi kamefika hapa.
Alafu ndio huyo amevaa zile viatu zinaitwa nyakanga, akitembea nyakanga nyakanga nyakanga, anaenda kila mmoja akipita mbele ya vijana unasikia mafaya. Sasa huoni bibi yako tayari ametembea na vijana wote ambao wako kwa mtaa? Maana kila mmoja akipita kwa wale vijana wengine kina Hamisi, unasikia Hamisi anahesabu 50 100 50 100 50. Hatari sana. Wallahi, Uislamu dini mzuri, dini ambayo inastiri watu. Wewe mama yetu, mimi nitakuzawadi tofauti na wengine wote, kwa sababu wewe ni mzazi wa nyumba, angalau upate kununua kitu ya Idi kwa ajili chakula ya Idi kwa ajili yako na mtoto inshallah. Hii ni $50 ama ni 5,000 inshallah. Wewe ni mama wa nyumbani, so inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie, akuwekee mtoto pia na bwana yako amuhifadhi, azidi kukuletea riziki ya halali. Sawa? So karibuni sana na tunashukuru sana kuwa na nyinyi, na inshallah bado tutawatafuta ikiwa Uislamu watakutokea wahisani wazuri ambao wako tayari kuona ni project ipi ambazo vijana wanaweza fanya. Waislamu wako wana mali tu, wamenyamaza tu huko wakijitolelea inshallah. Sisi hata hatutaki pengine, hata pengine ukituogopa sisi kuja Kenya kama uko nje, tutakutafutia hawa vijana, tutakuletea wote uweze kuwasaidia. Kama uko Kenya tutafute Ruben, ni Nairobi, hapa ni Australia, tutakuleta, tutaonana na hawa mavijana. Uko na uwezo wa kutoa hizo mapikipiki ama machini za car wash, tuwaletee hawa vijana wafaidike, na tunaomba mshikane pamoja. Ustadhi Muhammad, muwe pamoja na hawa vijana, mfikirie shughuli ambazo mnaweza fanya. Ikitokea msaada tutakuwa tunawasiliana.
Inshallah.
Pakitokea pengine mtu akisema mimi siwezi kuja, lakini naweza wanunulia mashini kama za maji kadhaa, ujue mashini za maji ni kama pesa ngapi, nini hivyo vitu kama hizo. Akijitokeza mtu tutazinunua na tutazileta mikononi mwenu.
Hata sisi wote tulikuwa na hilo fikra.
Naam,
Tukaelezana, tukaambiana kabla hii story inaendelea, corona ikiisha, tulikuwa na hizo wazo na hao kijana na ama ndugu zangu pia wote.
naam, naam, na ni vizuri, hiyo ni wazo zuri.
Tukasikizana juu tukasema tutafutane na venye tutapata certificate.
Naam, naam,
Tukiwa na certificate kama ya group tunaweza faidika kwanza ya youth group, tuweze kuanzisha miradi kama ni za kufuga kuku hivi.
naam, ya youth group ndio. Naam. Kabisa, sisi tunasema hivi, anzeni hilo jambo, na sisi pia tutakuwa grupu yenyu, tutakuwa miongoni mwa members zenyu insha Allah.
Inshallah. Inshallah. Unasikia inshallah?
Sisi tuko tayari kuwa members, tutakuwa members wenyu.
Naam, utakuwa mema.
So ikiwa itawezekana hiyo youth group ianzishwe, tutakuwa members wenyu. Tutajaribu kutafuta ni wapi katika fikira kama hiyo uko nayo, ni wapi tunaweza kuweka. Wewe kwanza uko na boma, tunaweza hata kutumia boma ya kwako, unaweza jitolelea. Sisi tukafanya tu mradi huo wa kutafuta njia ya kuzalisha hao kuku na mengine mengi inshallah.
Inshallah. Inshallah.
So hii ni wazo nzuri ndugu yangu, na wallahi msiache, msiache, mjue mmepata nini grupu nyingine ya kuwaunga.
Tuweze wacha inshallah. Hii ni nguvu mpya hii imetuunga.
Tumewaunga tuko, ama unasemaje Ustaz Said?
Naam.
Tuko na wao pia na tutashiriki na nyinyi.
Pia kuna jambo lingine,
Ako na kauli hapa ndugu yangu.
pia kuna jambo lingine katika hii eneo letu, sisi kama vijana Waislamu tumetengwa kabisa.
Naam, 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 naam,
Ukiangalia kuna youth group mingi sana.
naam,
Unapokuwa ukiingia hichi kijiji chetu unapata kuna car wash mingi sana, lakini ukichunguza katika zile groups, katika kufikia MP wetu, kansela wetu, hakuna kijana Muislamu.
naam, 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 ndio, naam, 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 ndio,
Sisi tukijaribu kufika hatuwezi fika, tukijaribu kuunga kikundi hatuwezi kuja pamoja, tunapanguliwa.
naam, naam,
Tukijaribu kufikia hizo certificate hatuzifikii kwa uwepesi.
naam.
Tunapanguliwa.
Wale viongozi wetu wenye wako tuko nao wanatuzungusha, ndio
Unawavunja moyo.
Ustadhi
hata
Wanatuvunja moyo
Suleiman,
wenyewe ndio wanaotupangua,
walai.
naomba katika hiyo ya kufuatilia certificate
Naam.
hata ndio wenyewe wanatu.
ukuwe na wao.
Mimi nitakuwa na wao kwa sababu kwanza kabisa
Hiyo kipeto hii.
Naam, naam,
jambo hilo nilikuwa nimekutana na Sheikh Isa hapa na akanielezea kuhusu hayo mambo ya group, na mimi najua changamoto za hapa, na nikamwambia aweze kuwatafuta, na nilikuwa najua huyu mwanae Sheikh Muhammad yupo na yeye.
naam, naam, naam,
Kwa hivyo nikamwambia kwamba watafutane wote waweze kuunga jambo hilo.
naam,
Changamoto za hapa tunazo kubwa.
Ni nyingi tu. Kwa hivyo iwe ya kwamba ni mwanzo, na pia wale ambao watakuwa wanasilimu watakuwa wanakuja wanaingia tayari, wanakuta tayari kuna kikundi ambacho ni cha Kiislamu, cha vijana wa Kiislamu.
Naam. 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 Inshallah kipangiliwe vizuri, alafu hiyo mambo ya certificate hata Twahidi Islamic Preachers sasa hivi ni vile mambo ya corona imeingia.
Swala hili nadhani litaweza kusaidia zaidi. Naam. Naam.
Nilisikia already barua yetu imesainiwa na Attorney General huko ya kukubali group yetu.
Naam.
So tutaona ikiwa nyinyi mta apply, ikitoka mapema ni sawa, tutatumia hiyo. Ikitoka, lakini napenda tutumie yenyu youth group yenyu,
Inshallah.
Itakuwa ni bora zaidi.
Inshallah.
kwa sababu tukitumia yetu itakuwa kidogo inatofautisha, maana hii inahusisha mambo mengine zaidi, mambo ya ziada.
Mambo ya juu zaidi, ya ziada.
So tukitumia ile youth group yenyu itakuwa vizuri, sisi tuwe kama members na tutafurahi sana tukiwa pamoja.
Naam.
Na kama ni hiyo program mkinini, hiyo ni kitu rahisi sana. Mkisha hii tukisha register group ikishakuwa registered, na nadhani hata ichukui siku nyingi kwa nini,
Naam.
Tuseme ni muda wa mwezi mmoja tu hii.
ikisha registiwa ule mradi capital yake tutatafuta kwa hao Waislamu, tutachukua majukumu ya kutafuta hiyo capital, alafu capital ikitoka, sisi tunakuja tunakabidhi, tunajua tufanye nini inshallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
So tunapenda sasa kuwe kuna mawasiliano vizuri.
Na pia Sheikh Yusuf, jambo hili pia sio kwamba limeanza jana.
Naam.
Sasa kama hivyo Muhammad anasema hapa kwamba limekuwa kwanza kabisa wanaolirudisha chini ni viongozi wa Uislamu
Ni
Viongozi wa Uislamu ndio
tuliokuwa nao hapa.
Viongozi wa Islamu.
naam.
wanatupiga vita.
Umeelewa vizuri?
Si ati si mara kwa
Kwa hiyo hata viongozi walikuwa tayari washachaguana, huyu tawashaka viongozi tayari.
Naam. Naam.
Lakini sasa tunafuata hivi.
Hizo changamoto hizi. Naam.
Jamani, Sheikh, tunataka jambo hili tuweze kwa nini?
Tunapigwa vita.
Huyo huyo na huo ndio mtihani tuliokuwa nao.
Naam.
Sasa ndio maana sasa imefikia mpaka kiwango hichi.
Naam.
Naam.
hichi kikundi tumekiunda kama mara 4
Inshallah. Naam.
Tukipigwa vita.
kikibomolewa. Hawa sasa si vijana wa kwanza wenye nimekusanya.
Naam. Naam.
Mara ya kwanza nilikusanya nikaenda madrasa.
Naam.
Niliporudi nikaambiwa walifukuzwa kwa sababu walikuwa wanataka wasichana Islamu. Mimi sijui ama vijana 20 wanaweza taka, ni hapa tu kwetu, wanaweza taka wasichana kama 5.
Wapi hapa Ruben? Hiyo ni mtihani mkubwa, na sijui kwa nini nimesikia problem kama hiyo sana hapa kwa
Unaona? Wakaenda mara kama 5. Hii ni ya 5 sasa.
Ipo.
Hapa pana matatizo
area yetu.
Hii ni ya 5.
mengi sana.
Nimesikia hiyo kitu hata juzi juzi tena nilisikia hivyo.
Hii ni ya 5.
Kuna baadhi ikija hata chakula cha Waislamu kuna wengine wanapewa, wengine hawapewi, so
Unaona ustadhi, kama hawa vijana wote
Wanabaguliwa.
inakuwa sio haki hiyo.
unaoona hapa, hawa vijana hakuna kitu tena kujanga msikitini wanapewa.
Naam. Naam.
Mimi ustadhi
Naam.
Mimi na huyu isipokuwa ni kule kuleta kukoroga koroga akili sana, ndio ile wanaogopelea.
Naam. Naam.
Hata saa hii ile kazi tuko tunafanya kidogo, ile barabara ilikuwa inapita inabomoa
Naam. Naam.
tunasaidia msikiti.
msikiti.
Naam.
Nikamwambia vijana tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii tutalipwa, malipo iko kwa Allah.
Naam. Naam.
Tukuje tu songeshe msikiti ya Mwenyezi Mungu, tu isonge iende kando.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, nyinyi umekuja umetupa riziki.
Naam. Ni Allah.
Ya hala.
Ni Allah, Allah ndiye ameleta riziki.
Kama vile walitawakal wakasema, huyu alitawakal akamwambia wenzake tutawakal kwa pamoja, ili ni msikiti tuisongeze mbele, Allah atatulipa.
Naam. Naam. Ndio hiyo.
Kwanza Allah ameanza amewafurahisha hapa duniani.
Hapa duniani
Umepata riziki baktatan bila kutarajia.
Naam. Ndio kauli ya Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha
Ustadhi, kuna jambo lingine.
Yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
yansurukum wa yudhabit akdamakum. Naam.
Kuna jambo lingine katika vijana wetu hakuna yeyote aliyepata tende ama kitu chochote kilichokuja kwa msikiti, lakini
Naam. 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 Naam.
kuna
vitu zilikuja na zilikuja hata zikaletwa na hata na malori tukiona.
Naam.
Na wakati mimi nilifuatilia na mimi nikapata yangu iko pale, nikauliza wengine, tukakosana kabisa.
Naam. Naam. Wewe unapewa lakini vijana wengine hawapewi.
hivyo hivyo, na mimi tulikuwa nayo tukileta shida
Ilibidi mimi niwaambie chukueni mpaka hiyo yangu mgawie hao wengine wenye mnaona wana shida sana,
Naam. Naam.
Mashallah.
Naam.
sana.
wachana na hao wengine.
Naam.
Sisi Mwenyezi Mungu ndiye anatulisha na ndiye atazidi kutulisha.
Naam. Naam. Amina, amina, amina.
Na tukaondoka.
Na pengine nikiuliza, pengine ulipofuatilia ukauliza kwa nini hawapatia vijana, walisema kisababu ni
Naam,
Oh.
kipi?
Sababu unajua wanasema kila msikiti inakula na mahali pake na wanafuata list.
wanafuata list
Subhanallah.
na hawa vijana wote, mtu ameenda kutafuta riziki yake. Kuna vijana wanauza tunguo nguo, kuna tuviatu, kuna hiyo masaa ukiambiwa kujeni msikitini mwandikisha majina, huna hiyo time
Mashallah. Hawezi patikana.
Naam.
juu lazima uende ujitafutie riziki yako ala. Sasa hawa vijana wote hakuna mtu mwenye alikuwa na time ya kuja kuandikishwa jina pale ama nini.
Wallahi Waislamu sikilizeni changamoto hizo. Inshallah, nadhani saa hii mmesema mko tuseme allowed vijana 15.
Naam. Hata kuna wengine wayuko karibu, lakini wameenda kutafuta riziki.
Inshallah kabla ya siku ya Idi Kabla ya siku ya Idi, kwa uwezo wa Allah, ndugu zangu Waislamu, tuwaomba tuwaletee hawa vijana chakula.
Inshallah.
Zakatul fitri tunazisubiri kwenyu.
Takbir. Allahu Akbar.
Zakatul fitri tunazisubiri kwenyu. Kabla hii wiki kuisha, kwa uwezo wa Allah, sisi tutawaita hapa tena na tutawapatia chakula. Wachaneni na hizo za kubaguliwa. Sisi tunasema tutatawakali kwa Allah kama mnavyotawakali kwa Allah,
Inshallah.
Amin.
Amin.
na chakula itapatikana hapa.
Amin.
Waislamu, nahitaji chakula, si mchezo.
Amin.
Nahitaji ikiwa kwa uchache, nataka chakula ya almost 100,000. Ndugu zangu Waislamu, chakula ya almost 100,000, 100,100.
Inshallah.
Hiyo ni dola 1,000 ya Kenya. Dola 1,000 ni 100,000 pesa ya Kenya. Tuwaletee wangapi ambao wameoa hapa?
Kama umeoa mkono tu juu.
Kwa hivyo tuko na vijana watatu waliooa na hao wengine bado mnajipikia manyumbani, si ndio? Kwa hivyo tupate chakula, wapate budget. Wakikosa kibarua wao wako na chakula nyumbani. Insha Allah tuwaomba Waislamu, tukija gari yetu iwe imejaa chakula hivi, na inshallah kama unaona hiyo video uanze kutuma pesa inshallah kwa ajili ya chakula ya hawa vijana tuweze kuwaletea.
Inshallah, inshallah.
Hii ni changamoto kubwa, umewasikia wameelezea, mimi sina cha kuelezea, wenyewe wamesema yale wanaopitia. Sisi tumesilimu, twajua hali zao kwa sababu tumeingia katika dini, twajua matatizo ambayo yanapatikana kwa wale ambao wanaingia katika dini na wale ambao wanawabagua na kuona kama sio Waislamu na kwamba hawafai, wajue kwamba Allah ashasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 5 aya 54, Allah anasema kama hamtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Allah anawaambia nyinyi Waislamu ambao mmezaliwa katika Uislamu, mmelelewa katika Uislamu, kama hamtonusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Na hii maneno ni ya Allah, sio tafadhali, sio yangu mimi Yusufu, ni maneno ya Muumba wa mbingu na ardhi. Anasema kama hamtonusuru dini ya Allah, Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao. Yaani nyinyi muko tu, lakini wanaletwa wengine. Mkikataa kunusuru dini ya Allah, Allah hana matatizo, Allah si maskini, Allah si bakhili. Atawabakisha tu hapo hapo. Ukisemaga mimi naitwa Hassan, naitwa Huseini, ataleta Waislamu wengine ambao ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao. Tena hawataogopa lawama ya anayewalaumu. Watapenda Uislamu, watampenda Allah na Allah atawapenda. So ndugu yangu Waislamu, kama wewe hutaki kunusuru dini ya Allah, chunga Allah asikubadilishe kwa mwingine. Yaani wewe ukawa tu Muislamu jina, wakaja Waislamu ambao ni Waislamu wenye nyoyo thabiti. Ndugu zangu Waislamu, hili ni ombi letu la mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twaomba hawa fitri zote zikuje pande hizi, tuweze kuwaletea zakatul fitri wapate kusherekea Idi pamoja na sisi wakati tunaposherekea. Hii ni kundi ya kwanza tu, hapa ni Mukuru kwa Reuben. Tena msahau kwamba tuko na kundi lingine la vijana wamefikia 17 kule Mwihoko. Hawa alhamdulillah walifaidika kwa sababu mpaka sasa wanafuturu futari yao Waislamu wamesimamia, na insha Allah tutawaonesha namna wanafuturu kila siku, na Idi yao already tumeipangilia, nao pia watapata Idi pale Mwihoko. Wako vijana takriban 17. Wallahi sisi tunasema atakayewalipa ni Allah, na sisi pia atakayetulipa ni Allah. Tunaomba dua zako Ustadh Suleimani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma innahu laysa li ilmu bima rizqi wa inma atlubuhu bi khatalati taqtul ala qalbi
Amin.
Amin.
fajil fi talabi buludan fa ana fi ma ana talbuka al-hiran la adri an fi sahali wa fi jabal wa fi al-ardi wa fi sama wa fi barri wa fi bahri wa ala yadi man wa min qibali man laqad alimtu ilma indak wa sababuhu biyadik wa anta alladhi taksmuhu bi lutfik wa tusabibuhu bi rahmatik.
Amin. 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 Amin.
Allahumma fasalli ala Muhammad wajud ala abdika bifadlik innaka dhul fadli azim.
Amin. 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 Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Pia tunaombea wote ambao wanashiriki na sisi, Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.